Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Ya, kama nilivyokuambia kabisa tuko barabara pamoja na wewe kukuletea habari tofauti tofauti za burudani, michezo na mambo ya mashirika mbalimbali hapa kwetu kambini Dzaleka, kwa vile namna ya wakimbizi au jamii yetu inavyojiendeleza katika kujitegemeza kwa hili na lile. Na leo tuko na mzee ambaye atakwenda kutuonesha au kutufunulia machache zaidi kulingana na kazi hii ambayo tumekuja kuikuta hapa. Kama nilivyokuambia kuwa ni nyumba ambayo inahitaji marekebisho na labda kuwa kuna kazi au kuna majukumu ambayo yanahitaji ili nyumba hii ifikie kuwa hivi, na labda kuna kusudi ambalo liko hapa nyuma yetu ambalo hatujalitambua hii nyumba iko hivi kwa ajili ya nini. Na leo nitamkaribisha mzee wetu kabisa ambaye kwa namna nyingine anaonekana ni kijana, lakini kabisa naona umri wake umeshaenda, acha nimuite mzee kwa namna hiyo. Habari yako mzee?
Nzuri bwana, tunashukuru kabisa.
Wewe mzima wa afya?
Mimi afya iko poa kabisa.
Kabisa. Hii ni Mmunga ML TV na kutembelea leo. Mimi naitwa Espoir Asumani, sijui utapendeza zaidi watu wakifahamu jina lako.
Ya, kwa majina mimi naitwa Maombi Msambia Fidel, lakini wengi wanazoea kuniita Anyanya. Hayo ndiyo majina yangu. Mimi ni kiongozi wa Emo ya Mbondo Malawi, yani Emo ya Mbondo nikimaanisha Wabembe wa Bondo hapa Malawi au kambini Dzaleka.
Naona umejielekeza au umeambatana na kijana, sijui amekusindikiza tu au umehusika kwenye uongozi wa Emo ya Mbondo.
Ya kijana ambaye tuko naye anahusika vile vile kwenye uongozi wa Emo ya Mbondo, maana yeye ni mhamasishaji wa Emo ya Mbondo Malawi.
Kwa hiyo anafanya kazi tu ya kuhamasisha.
Ndiyo, anahamasisha kipesa, anahamasisha na mambo mengine kwenye majukumu ya Wabembe hapa Malawi.
Asante sana, labda tu atupee salamu. Habari yako ndugu?
Salama mzee wangu, mzima kabisa.
Mzima wa afya? Bwana, sijui unaweza kupendezwa ML TV ifahamu jina lako angalau kwa wale watazamaji, ili watakapo kuona hata barabarani wao wanajua kama ni kaka fulani huyu au ni ndugu fulani.
Ndiyo, nashukuru jamii ijue jina yangu. Kwa jina naitwa Xavier Samuel Mchulenge. Mimi ni mwamisa na kwa nahamasisha Emo ya Mbondo.
Asante sana. Tunashukuru sana ndugu Sami. Labda tujielekeze tu mara moja kwa kiongozi. Ulisema Amanya?
Anyanya.
Anyanya. Naona kabisa jina la Kibembe hili, japo kuwa linaenda kwenye Kiswahili lakini ni jina la Kibembe. Ndugu Anyanya, nafikiri Kibembe kwako ni lugha rahisi kabisa, unaweza kuwapea jamii wasikie hata kile utakachokiongea kulingana na kazi ambayo tumeifuata mahali hapa kwa Kibembe.
Vrema hiyo itanifurahisha zaidi kwa sababu Kibembe unajua ndio lugha yetu na ni lugha ya asili na tamaduni zetu zinaonyesha inabidi tuongee hiyo lugha ili isipotee.
Naona hivyo kabisa kwa sababu kila mahala nilipokuwa nimefika nikikuta Wabembe wao wanakuwa na uwezo wa kutawala. Yani Wabembe wamepewa namna hii ya uwezo wa kutawala kila sehemu wao wako, na wanataka wajulikane, lugha yao hawataki kuiacha. Hiyo inanipeta taswira kabisa kwa kile ambacho nimekiona. Na mzee Anyanya, leo tuko hapa kwenye jengo au tuko hapa kwenye huu mjengo wa Emo ya Mbondo kama ulivyoelezea hapo. Je, unaweza kutuambia mawili matatu kulingana na Emo ya Mbondo kabla hatujaingia kwa kuonesha jengo hili liko mahali hapa kwa ajili ya kazi gani?
Asante manga ao nitende nakanya ipata ono menga ete binamubwela longeni kyobo chibwa Maombe Msambia Fidel Anyanya elombochi ya Emo ya Mbondo hano Malawi hususani ano ese ya enumbuka ya boseni ya Dzaleka. Ile nibo ono tole Dzaleka au ono Malawi ole Babembe manga hususani ano Dzaleka na bibyo hose ale mtu takyo osa matatizo na bibyo tunatenda nibo Babembe mwenu mbuka bale manga bale embe kabisa tatwa osata chetu elfu mo mabele au elfu omi na byala chitole mwenu mbuka ya Dzaleka na bibyo ninatenda nibo ichangana na eyo twalo mona nibo bato bakyo ubato na abenjocho na ifoto be na ato alia atoshibe tomotenda nibo bilya byetu bya usu bechu etechetu tamaduni eto asili ta achimine na eyo yalotoma Emo ya Mbondo ebe na umoja Meswahili au emo ebe na eto emo buchi bwa shirika iye no emo buchi bwa Emo ya Mbondo Malawi, lakini ele emo ya Babembe babondo anwa Malawi.
Asante manga. Twakanyalabulila manga mzee Amanya wi tokangulila msao Anyanya. Ebane, tumeshukuru sana kabisa mzee Anyanya ametufungulia mengi, licha ya kuwa mimi si mzoefu, mimi na mimi ni moja kati ya wao, lakini si mzoefu kabisa. Unajua watoto ambao wametoka bado wadogo wadogo huku tunaanza kuja kujifunza lugha zingine zingine, tumeacha lugha zetu za asili, lakini licha ya hivyo bado tunajaribu. Ndio maana nimempata mzee kwa kile ambacho amekwenda kutufungulia zaidi kulingana na Emo ya Mbondo kama alivyosema, na tutaenda kumwambia kabisa au tutaenda kumuuliza kabisa kuhusiana na mjengo huu. Je, mzee, jengo hili limefikia kwa hatua hii ya kujengwa, ni nini kimewapea nguvu zaidi kufikia mahali hapa?
Twakanya longe ete binatenda nibo twalomona tube na emo na iyo emo yalomona bile byangene tube na lubunga. Lumbakalwa ba ochu ba ale babile na chabo mbunga chabimu uba ato abato yo pata lusungu na mano na biyo itwalomona bechu bange tube na lweto lubunga na ete bimuike toshile mbyanya bya makelelesho tatona balonge na ilubunga ichichi nde twashipaso tube na lubunga lwe olo lonasanganya batumanga na lono lubunga mpaka yole la hano alole male makala mababondo. Indashandu uba nibo etebi mumolomona talona awa, lakini yalo to sababisha nibo to be elono lubunga leli changana nibo hano atole eseta ele yeto tole mese yekeni na wike mese yekeni batu bakyoangai ana ilola bile bibo tatu mabo matatizo tobo tolondo sasa na bakyo uba bibyo bibyo na niya onda iwatele chana makelelesho hali abale lumbakala taele nibo lumbakatole mese yekeni ibi tatona kelelela bo peto apaswi kelelela ombele na bibi twalo mona bie byangene tube na lubunga lumbakato mango sangana mlole wailola bile bitokelelela mbele na bile bito mango tatua meto matatizo hano atole ya Malawi yo kabisa yasababisha bechu tobe na eno nyumba au lono lubunga au tobe na eno ebalo etole meleano eno ichanga.
Asante mwakole wa bulela manga omolwa na achi amwa amumo amba na amumo kileli tumia. Na mzee wetu sasa, watu ambao unawaongoza, nafikiri mtu anapokuwa kiongozi ndipo pale unakutana na changamoto, unakutana na mapungufu, madhaifu ambayo yanakuwa ya watu ambao unawaongoza, licha ya kuwa mtu anakuwa jienezi, lakini kuna yale mambo ambayo yanakuwa na dhibiti kabisa. Ni changamoto gani ambazo unazikuta katikati ya watu ambao unawaongoza, kulingana na kufikisha hata maendeleo yote ya namna hii mahali hapa?
Nakanyalonge ele nibo changamoto tachikyo osa au matatizo tamakyo osa lumbakalwa weekend kama amolombola batu na ale batu iya kyo ba matatizo nyongo chibele chinaube wa mutachikyo osikongana wike totende nibo emo mbembe atenje nibo emo imakala ta okyo ba makala bila emo na mbembe atenje nibo ebonde ya osaiwe ta ya chelela ta ele bonde ya wayo bibyo. Kwa hiyo bibyo ichangana bibyo byose twamone nibo tube emo na eyo eshisabishe tube na makala na ile to iwe lelo bibyo eyo emo. Sasa changamoto chileo mbato ele nibo kwanza etebi moike tole nkambi na nkambi mucho uba matatizo mabula sana lumbakalwa kwanza tamucho batochi tochi tochi batwania manga na bibyo inia la tochi lekyo sababisha batu babe bamu ulya uyebwa lumo au umatatizo mabula etebitole mweno kambi ya Malawi. Sasa biyo matatizo mabula matole male wabe yole liendelea bole bocho eno ichanga vitu byose bya ulimwengu bimwe wana bocho na ichangana nibo tole nkambi batu tabale nabo basha bolya bwi eta nibo tochange wa haraka lombakalwa tobashe iendelesha. Lakini batu baleo shi eta bocho Na batuleli osa nani tochi le musababisha bechu tobe na matatizo mabula uendelee. Lakini enge natenda ele nibo binawezekana batu tabaye na bocho tabaye na tochi, lakini bato si bange bamanga baye na matatizo michanga, batu bamanga baye na matatizo maichanga na mtu muna ma etu alombole takyo basha yoewe imwene ekyo bidi bechu bose umuchunge tuwatelechane wichanga ili tolole vile vituulela ipata ile etwa tegemea. Kwa hiyo ninatenda nibo batu iosatuchi ndiyo chi ele changamoto bibyo bibyo batu iosa na iosa moyo weichanga ele nge changamoto ye olo na inge changamoto etole nayo mbolombochi ele nibo munabocha batu tabashichwe ele hesabu emushe mwategemea ina andu ubani batu tabakyochwa bose, lakini ba achwe hesabu ya nia chicho chile changamoto chitole necho mwingina bolombochi.
Makole manga kabisa twakanya la bulelela. Na hivyo mzee wetu, sasa kwenye uongozi unatumika wewe na ndugu yetu Sami, au kuna wengine ambao unahusika nao kwenye uongozi?
Obolombochi tule na batumanga ete mwenu mboka ya Malawi nile ine ete lombochi nani naula mandanane akibuchiwa wa Kongwe iyo la mandanane na tule na msalangi akibuchiwa lokole lusungu na anyuma na msalangi tule na mtu wa husika na vitu bya makelelesho na bokyo akibuchiwa Lameke na tule na bange manga ete binu twatenda ono mwambaka Samueli tule na mwambaka ukibuchiwa Frima Asokolo tule na mwambaka o Jeunesse a ele wa mbese tamana manyibwa manga akibuchiwa Malumalo na shene yale ya batu balimanga batu mutumi anebo, lakini tatwa ula ma omi mabele tunabeti omi na byala bino inde shile ine mwenyewe kabisa.
Sasa je, mwingine bonu bolombochi banu batu bomolombola au bomolombola nebo eno ekonde ya mbondo au babondo, je bamuridhika nayo beali au chobe tabia zaidi niki kweli mtoto akiwi echa, lakini ole bila vitu mtu akiyungwa ine bino mubashe muridhisha, lakini hata banane ichangana eno na eno na eno tabamo babaridhisha itenda kwamba tuna jamii yetu ambele zaidi.
Byachelela nibo obe batu balya basha wacha bechu lumbakalwa wike mbolombo chintu tacho wachiwa na batu bose. Shi eta ine nina yungwa ninamone nibo batu bamomona nile sawa, lakini ono batu batende aule bwana tamolombola byangine, lakini ine ninabwela batu ele nibo obe weimona nibo mtu amolombola byangine utango eta kwanza ile ya ubwela ete bino tuli mweno nyumba yetu na tomolonda hitule hewe ilile. Sasa bechu twa ubwela abwana twaona hobe mchango obe watende nibo mukyolya ulya pesa na wakati obe tuna waichanga tuna waichangia talo mosuku, lakini watende tukyolya pesa. Sasa chicho pesa chitwalya chile ole choshina changaka, lakini kama ukiochanga ole nao haki ya itenda nibo tumulya pesa na ole na haki ya imona ineshachelela, lakini kama inobula nibo changa na obe tumuchangia nonge nomona obi washachelela. Kwa hiyo eto ete eyo natenda nibo ineni ele sawa lumbakalwa shina bana matatizo mose malya ichangana nibo mpaka ino ichanga ito biona mona ino nyumba ile batu baswakelwa lumbakalwa mbele tubile neyo yalo etana matatizo na yabile yabiliki bya mbese shi eta ino itole na ino ichanga ile yabiliki bya chika ya yengwa na sima na twalo linganya be yabino lumbakalo ono Malawi twachule ole bangi boshikala yo tatuje bechu bose ole bashi ba integre ole bana ba mubochwa mba inchi bose babe babondo iba itajimanya bobondo ole, lakini kama ino nyumba yashikala yo iba mango chwano na mango kila mwana ana mango manya wakele seike au akele inyake. Kwa hiyo matatizo ndiyo ni enemo, lakini tumango chukuliana tumango ane tumichiko lombakalwa bechu bose umuchunge twaoleli eta ile tumulinganya.
Asante sana Mwakole wa Bulela Manga. Nimeamua kuuliza swali hiyo kabisa kwa sababu ya vile kiongozi wetu amesema kuna changamoto na kuna mapungufu. Ni kweli kwenye kila kundi, kwenye kila taifa, kwenye kila kabila na kwa kila mtu kabisa, kama vile alivyoumba na Mungu ana mapungufu yake na ana madhaifu yake. Na pamoja na hilo, mzee, umetuambia kuwa kabla ya hapa mmekuwa na uongozi mwingine ambao ulifikia hata hatua ya kujenga jengo kama na ile la watu wanaweza kuwa wanakutanana. Je, uliona maendeleo ya lile jengo yamekuwaje hata kipindi hiki mnaendelea kuboresha kwa hili, yametofautianaje zaidi kwa upande huu?
Bitu bya le mamo mayengo maitanine ao lo lubonga lwaitanine shina tenda ebyo manga lumbaka lwa bya lolusha njocho. Nitende inose nibo lobile lubunga lwaloyengwa na babondo michango. Mango nibe na ibelela no binowezekana enge yabe echangamoto bechu baleo lumbaka lwa balya balosikaniye ngaelo balo changa balo sangana na changamoto chabula na bechu bange twaluingela mwikyo wakati taya bile yane wakati, lakini ikyo wakati ne bile vise bibyo waloba njocho lo lubonga lwalolusha njocho chabula mpaka ule mtu walole liko cha lo lubonga ete lwake bibyo lwalobe abatu mazaifu. Sasa bechu twashimona niyo bope bibyo bito lumbakalwa ubya njocho mwingi na babondo tole anena bibyo bito toyenge lubonga lwa mbese na ilono twaloyenga inde nabwela batu nibo batu bachwetana nto no analusha fujo lakini ule ushichwe abe amu undisambia batu na bibyo tojitaidi bechosi ba umuchunge nake lumba kalwikelelela mbele bicho wezekana uno anachwa abe na maosa wachwe unge abe na maosa wachwe unge abe na maosa, lakini taibi sababu yani bo tushile ele lumba katona ile ela tuba ibundi ya osa iwe tuba ibundi ya osa iwe inde ile nibo uno anacho na maosa tube ba kwanza isungula ewe ulunge nachwa tusungula ewe unge nacho mpaka lumulusuku tupata omuntu ulia utoshibe nake umuchunge na twakelelele malembe na makelelesho mbele. Kwa hiyo juu ya lubonga lolwetanine shina tenda manga lumbaka lo ike lolo lushanjocho na byalo twalo yani na byo ase na bya ule bya lubo uwa nde tatunoto eloto ela bibyo bya.
Kabla sijamwendea mzee wetu kabisa, naona kijana wetu au mkubwa wetu hapa amekuwa kimya sana, labda angalao atuambie mawili matatu kulingana na kazi ambayo anaifanya, kama alivyosema kuwa yeye ni mhamasishaji wa Emo 'ya m'mbondo. Je, ni changamoto gani au ni hali gani ngumu unazozipata kwenye kazi hii ya uhamasishaji na kazi zingine mbalimbali ambazo unazifanya kwenye shirika letu au nani yetu hii ya taifa letu hili la Emo 'ya m'mbondo?
Nitangulie kwanza itenda mebembe lumbaka lwa yetu atendechi. Bechu tulimusangana na bitu bya manga mu msenge tumwatu aya. Tuye asa bino itu eke mwenu ipindi ya mayengo. Tumuba tuna ya nsenge mmo mumuba bitu bya manga sana. Misao ya lubunga lwa mbele lule lwa lunyakwa lwa shikochibwa itu mucho twabwelwa uliye bwa falanga tole mubulwa kimisao. Sasa ikele mu changamoto ya mule tumusangana nayo emuba etibila ntole moya uyo zidia ndo ibwela ntu imfundisha mpya ili amanye nibo eno tumutumia ile itubeni. Kwa hiyo ikele mu changamoto ya mulu sana meno kyanga inatenda itumusangana nayo mu ya twa ongola bokyo.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.